Mwanaume, sema mwanaume. Semeni kwa sauti hata kama ninyi ni wanawake. Sema mwanaume. Simama kwa miguu yako ndani ya ndoa yako. Usifuate kwa akili ya kuambiwa. Mbona hamwongei au na ninyi ndio hao hao? Nasema watu wote mseme mwanaume. Simama kwa miguu yako kwenye ndoa yako. Usiwe na akili ya kuambiwa. Simama kwa miguu yako kwenye ndoa yako. Hata wewe mwanamke, sema kwa sauti, mwanamke, simama kwenye ndoa yako kwa miguu yako. Usiwe na akili ya kuambiwa. Najua wengi tu watakuwa walimwambia, wewe mwanamume alikutesa yule, achana naye. Lakini yule mwanamke alisema no. Baadaye mwanaume ametubu. Amesema nilimtendea jeuri mwanamke wangu. Sasa leo namtegemea mwanamke niliyemtendea jeuri. Kila mara anamwambia mke wangu nisamehe. Yule mwanamke anamwambia sijawahi kutokukusamehe toka mwanzo. Ningekuwa sijakusamehe singefanya haya. Yanapotendwa moyo wake unamsuta, mke wangu nisamehe. Kila anapoyaona yanatendwa hayo mambo, moyo wake unamsuta, mke wangu nisamehe. Utaweza wewe? Naomba unisaidie kumwambia mwenzako hapo, utaweza wewe? Wakati unapenda akili ya kuambiwa. Umesimama kwa miguu yako kweli? Punga mkono wako hivi, sema Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Tusiwe na akili ya kuambiwa. Mungu anasema kwa roho wake, simama kwa miguu yako. Ukisimama kwa miguu yako, mimi nitasema na wewe. Na nikishasema na wewe, roho atakuingia. The Spirit of the Lord will enter you. Ukisimama tu kwa miguu yako, mimi nitaongea na wewe. Na nikiongea na wewe ukiwa umesimama na roho amekuingia, utaelewa ninayokuambia. Na kama utaelewa ninayokuambia, nitakutuma. Na Yesu alisemaje? Nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Basi enendeni. Go ye therefore. Yale yasiyowezekana kabla, sasa yanawezekana. Yalikuwa mpaka mwende kutambika, sasa inawezekana bila kutambika. Ilikuwa mpaka mtoe sadaka ya watoto, sasa yanawezekana bila kutoa sadaka ya mtoto. Mimi Yesu nimepewa mamlaka mbinguni na duniani, basi enendeni. Bwana Yesu asifiwe. Inuka, halafu anza kwenda. Huko kuinuka ni kwa ndani ya moyo. Nasema na roho yako mpendwa, itakayosema sikubali kwa maskini, itakayosema sikubali kwa mgonjwa, itakayosema sikubali kuwa na wokovu wa kifafa, inayosema sikubali kuendelea kuwa napata 50 darasani. Naamua kuinuka. Ukishaamua kuinuka, Roho wa Mungu atakuingia. Na huyo Roho wa Mungu atakapokuingia, Mungu atasema na wewe. Na atakapoanza kusema na wewe, lazima atakutuma kwa jambo. Hebu sema amen. Hebu sema tena amina. Mstari wa 3 wa Isaya 60 unasema, ukishainuka, nuru ya kuinuka kwako, kwa sababu ya kuzuka kwako kutoka chini unazuka, maana hukujulikana, hawakukufahamu, hawakukujua. Unavyoinuka wataanza hukujua, nuru itaonekana na mataifa, maana yake wasiomjua Mungu wataanza kuja kwa sababu wameona umeinuka. Na maandiko yanasema kabisa, watakapokuja hawatakuja kitupu, watakuja na mali.
kwa ajili ya kukupa wewe. Watakuja na watoto ili kwamba hao watoto wakupe wewe. Watakuja na kila kinachotamaniwa kwamba wakupe wewe. Hebu sema amen. Sema tena amina. Ngoja nikwambie, watu wengi wanadhani unazaliwa kwenye familia maskini, unadhani tutainuka tukipata mfadhili. Hamwezi kuinuka hata mkipata mfadhili. Mtapata msaada wa siku mbili tatu, lakini kutoka kwenye hali mlionayo ni kama utaamua wewe mwenyewe. Ndio maana hata shida ya kiafya haiondoki kwa kuwa daktari kakuandikia dawa. Hali ya kuumwa inaondoka katika maisha yako ukiamua wewe. Mchungaji, unaongea mambo magumu, hatuelewi mnasema nini. Nasema hivi, hata kukiwa na shida ya kifamilia ndani ya nyumba yenu, itaondoka kutoka ndani ya moyo wako. Kile unachokiona moyoni na kile unachokiamua ndicho kinachotengeneza mustakabali wa maisha yako. Maisha yetu yote yanatakiwa kuwa yamenyoka, yananyoshwa na moyo wako, kwa maana nuru hutembea katika mistari iliyonyoka. Ndivyo yalivyo mambo yote kwenye maisha yetu. Hayaendi hivi halafu baadaye yakaenda hivi, haiwezekani. Light travels in straight lines. Nuru hutembea katika mistari iliyonyoka. Namaanisha nini? Moyoni ukiamua kwamba ni kweli nimezaliwa hii nyumba maskini, nimezaliwa hii nyumba hawajanisomesha, mimi mtoto wa kiume, nimezaliwa hii nyumba mimi mtoto wa kike, lakini nimekuta ni maskini, lakini sikubali kuendelea kuwa katika hali hii. Sasa nainuka. Kwa kuwa unakusudia kuinuka, na kama tayari uko kwenye neema ya Mungu, Roho wa Mungu atakuja ndani mwako na Mungu atasema na wewe ufanye kitu gani, kwa sababu mafanikio hayapo kwenye kitu unachoiga kwa watu. Mafanikio yapo kwenye wazo jipya unalolipata mwenyewe. Kulikuweko neno mbinguni, yule neno akaja kwetu, akakaa katikati yetu, na alivyokaa katikati yetu utukufu ukaonekana, ni utukufu wa Mungu. Maana yake huja neno kutoka juu. Hilo neno linalokuja ni wazo, na lile wazo likakaa kwetu, maana yake linakuwa wazo lako wewe. Hilo wazo ukilitumia ukalitendea kazi, lazima utukufu utaonekana. Ilikuwa ni familia ya watu wa kushindwa. Ghafla anainuka kijana mmoja, ghafla anainuka binti mmoja, maisha yake yanakuwa ya juu, anakuwa msaada kwa familia nzima, na kwa sababu yake mambo mengine mema mengi yanakuja kwenye hiyo familia. Hebu sema amina. Hebu sema tena amina. Ni wakati umeamua kuinuka. Nasema lazima uamue kuinuka. Nasema lazima uamue kuinuka. Nasema ni lazima uamue kuinuka. Nasema ni lazima uamue kuinuka. Nasema na wewe kwa jina lako inuka, kwa sababu nuru itatokea tu. Kwa nini? Kwa sababu utukufu uko tayari juu yako. Sema utukufu wa Mungu uko juu yangu. Sema tena utukufu wa Mungu. Sema uko juu yangu. Na utukufu sio umaskini. Utukufu sio magonjwa. Utukufu sio kulala na njaa. Utukufu sio kupata C darasani, kupata F. Utukufu sio kuachika. Utukufu sio utasa. Utukufu ni pale Mungu mwenyewe anavyoonekana kwenye maisha yako. Lakini hebu tuangalie Luka sura ya 5. Luka sura ya 5. Namba 5, namba ya neema. Kwenye Luka sura ya 5 mstari wa 17 nasoma mambo ya ajabu sana. Biblia inasema, ikawa siku zile mojawapo alikuwa akifundisha.
Na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo. Biblia ya Kiingereza nilikuwa nawasomea watu wa ibada ya kwanza, limetumika neno and the doctors of law. Hawa watu walikuwa ni watu wenye PhD kwenye mambo ya sheria, sheria ya dini na sheria ya nchi yao, doctors of law. Na Mafarisayo walikuwa ni watu walioaminika kuwa ni watu wa rohoni sana, watu wanaojua mambo ya kimungu. Na kwa hiyo waliketi mara zote wakimwona Yesu is a publican. Yaani Yesu ni mtu asiyekuwa mtu wa dini yao, asiyeshika maadili ya dini, ni mtu ambaye wanamuona kama haelewi, sio msomi kwenye mambo ya dini yao. Kwa hiyo kwa viwango vyao Yesu sio wa rohoni. Wameketi pembeni. Biblia ya Kiingereza imetumia neno zuri zaidi, they were just sitting by, wameketi pembeni. Kwa hiyo naona ni kama wanaangalia anachofundisha waweke makosa, anayoyafanya wayatafakari na kuyalinganisha na ujuzi walionao, maana wao ni doctors of law, wao ni watu wa mambo ya rohoni. Mafarisayo usio unasikia sikia wanavyosema watu wengine wasioelewa. Mafarisayo sio kwamba moja kwa moja walikuwa ni watu wabaya. Kwa namna yao walikuwa ni watu walioshika dini yao vizuri. Ndio maana ya Farisayo. Hata Sauli aliyekuja baadaye kuwa Paulo alikuwa Farisayo, na hawezi ukawa Farisayo kikawaida. Kwa walikuwa ni watu wazito kwa mambo ya dini. Kwa hiyo ingekuwa kwenye mambo ya ulokole haya, wao ndio wale waliookoka wanaojihesabu wameokoka sana, na wengine wanawaangalia kama vile hawajaokoka. Hao ndio Mafarisayo. Jinsi anapima ulivyovaa, jinsi ulivyovaa na unabii ulioutoa havifanani. Wewe hustahili kabisa kutoa unabii. Jinsi unavyoongea na muujiza ulioufanya hatuelewi kama ni Mungu, maana sisi tunajua mambo ya rohoni. Hao ni Mafarisayo na waandishi na walimu wa Torati. Walikuwa wanajua inavyotakiwa kuwa. Uvaeje ndipo Mungu akutumie, uongeeje ndipo Mungu afanye. Kama unaimba uimbeje. Walikuwa ni wataalamu. Kwa hiyo kwa viwango vyao walikuwa hata Yesu anaufundisha, wameketi wanaangalia, wanapima, wanachuja, wanaangalia, wanalinganisha, wanaangalia makosa. Na wewe kama unasoma Injili utaona mara nyingi Yesu alimtoa makosa. Kama unaelewa utaona Yesu mara nyingi alimtoa makosa. Na nazungumza na wewe uliyeokoka leo, unaweza ukashikwa na roho hiyo hiyo kwamba unaelewa Biblia, kwamba umewahi kwenda Bible school, kwamba umewahi kuwa kwenye wokovu muda mrefu. Unaweza ukashikwa na kile kile. Unakuja kanisani, kazi yako ni kuangalia wadada wataki kuvaa hivyo, wakaka wataki kutembea hivyo, anavyohubiri anakosea. Kwa hiyo wewe kazi yako ni kukaa na kupima ujumbe, lini utahudumiwa. Ndio maana umerudi nyuma, ndio maana nguvu ya Mungu huioni, kwa sababu umeshikwa na akili ya asili, na akili ya asili ni adui ya miujiza. Huwezi kuiona nguvu ya Mungu ukiwa na akili ya maswali, maswali ya kidunia. Maana Mungu hufanya kwa njia ambazo sio za mwanadamu. Maana maandiko yanasema njia za Mungu ni ziko juu sana kuliko njia za mwanadamu, na njia zake hazitafutikani, hekima yake haitafutikani. Mungu ni Mungu. Hebu sema Mungu ni Mungu. Hata mtu mmoja akasema hata jina Mungu halitoshi, jinsi alivyo wa ajabu. Hatuwezi kuwa na neno zuri la kumtaja Mungu muumba mbingu na nchi.
Anashangaza. Fikiria, umilele hautoshi kumjua yeye ni wa namna gani. Hata walioko mbinguni hata sasa bado wanamuona akiwa mpya, wanaangusha taji zao na kusema mtakatifu. Sio kwamba ni sheria wameambiwa wawe wanaanguka, wanaona vitu vya ajabu Mungu anapojifunua, wanaanguka kukiri wewe ni mtakatifu, wewe haulingani na sisi, hufanani na sisi, hata heshima uliotupa hatustahili. Wanaiangusha. Kabla wajamaliza, Mungu anajifunua kwa upya, wanaanguka tena, kwa maana Mungu ni wa ajabu. Oh, God is awesome. Huwezi kumtafuta ukamwelewa kwa akili yako. Hakuna mila ya mwanadamu yoyote inaweza kucontain Mungu alivyo. Hakuna mwelekeo wa dhehebu lolote liwe la kilokole linatosha kueleza ukuu wa Mungu ulivyo na kuadapti mila itakayoonyesha na kuakisi jinsi alivyo mkuu na utakatifu wake. Umilele hautoshi. Tutaendelea kumshangaa Mungu alivyo wa ajabu. Na ndio maana anapotembea katikati ya wanadamu hatumwelewi. Ndio maana anaitwa Mungu. Kaa na ufarisayo wako, hautamwona Mungu. Kaa na ualimu wako wa sheria, hautamwona Mungu. Wale wanajishusha kama watoto wadogo, wakampokea kama watoto wadogo, hawa watamwona Mungu. Hebu sema amina. Sema tena amina. Sema haleluya. Haleluya. Neno hili likupe unyenyekevu wa kuwa unatulia, maana Mungu anaweza kutumia jogoo kuleta ujumbe akamwacha mwanadamu. Mungu anaweza kutumia punda akaleta ujumbe kwa mwanadamu. Sembuse huyo unayemtolea makosa. Mungu ni Mungu, anataka tu chombo. Wewe chombo kisafi unayejidhani ni chombo kisafi, hujawa tayari. Hali yako hiyo hiyo ya ufarisayo na walimu wa sheria inazuia Mungu asikutumie. Maana Mungu huyachagua mambo manyonge. Oh, sijui kama wananielewa watu. Sijui watu wananielewa. Huyachagua mambo ya manyonge. Mambo hapa duniani yanayodharauliwa ndio anayoyatumia. Wewe hata ukikuta kanisani kanahubiri katoto kadogo, hata darasa la 5 hakajafika, madam kamefika hapo madhabahuni, inawezekana kuna jambo. Wewe unasikiliza. Mtu mmoja aliwahi kusema, mimi hujifunza hata kwa kichaa. Maana Mungu anaweza kutumia kichaa akasema kitu kwa ajili ya maisha yangu. Kwa hiyo uwe mnyenyekevu. Nasema uwe mnyenyekevu. Uwe mnyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nirudi kwenye ujumbe wangu. Wale watu walikuwa wameketi. They were just sitting by. Na wewe inawezekana umeketi, unayo mawazo mazuri, unao ufahamu mkubwa kwenye mambo mengi ya huduma, labda ya familia, unajua mambo mengi, lakini kwa sababu ya visheria sheria ulizojiwekea hutaki kuchukua hatua. Watu wengine wanapenda kusema kushindwa kwao kabla hawajaanza. Unajua, yani mimi ningeweza kuanza kilimo cha maharage, lakini sasa hivi mvua haieleweki. Mimi naweza nikaanza sasa hivi, naona kabisa biashara ya samaki kutoa Mtera kuleta Dodoma, yani inaweza ikanifaa sana. Lakini wakati mwingine magari yanaharibika njiani. Nataka nifanye biashara ya nyanya, lakini nyanya siku hizi wakulima wanaozilima vizuri hawapo. Sasa wewe utafanya nini? Kila kitu unajua ubaya wake na hasara yake, na kwa hiyo huchukui hatua. Ndugu yangu, utaishia hivyo hivyo ulivyo. Halafu baadaye, baada ya maisha haya, utaonyeshwa vitu ambavyo ulitakiwa kufanya na kumbe hukufanya.
Yaani unajua tukishuhudia watu wataokoka na Mungu ametupa neema, lakini unasema watu wengine wabishi, ukifika wanafunga milango sijui nini, mimi siendi. Shauri zao na ujeuri wao. Sasa huchukui hatua. Ni Mungu anataka ufanye huduma, hufanye. Mungu amenipa kuimba, lakini watu wenyewe hata ukiimba hata wakutuzi, yani mimi siendi kuimba. Alafu watu bwana wanapendeleana na nini, kwa hiyo huimbi. Sasa hufanyi chochote. Wangekuwa hawana matatizo ya hivi na vile, mimi ningekuwa mhubiri. Unajua mimi ni mhubiri mzuri. Hebu ngoja ni nani niwaonyeshe kwa jina la Yesu, haleluya. Hey. Lakini haendi kuwa mhubiri. Ni mtu anayesema angefanya kitu, lakini kabla hajafanya ameshakikosoa kitu chenyewe, na ndio maana hawezi kufanya. Hata wanaofanya anawakosoa. Bora wenzako wanafanya, hata kama wanakosea kuna kitu wanatimiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bora wakosee, lakini kuna kitu wanafanya. Mheshimiwa Lowassa aliwahi kusema, bora uamue, hata kama utakosea umeamua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nadhani ni Masai kwa asili. Yaani inawezekana nilizaliwa huko Usukumani, lakini inawezekana mimi ni Masai. Mimi nikiwa nimekusudia jambo, hunitoi kwenye kile nilichoamua. Huwezi ukaniambia maneno ya rejareja tu nikatoka kwenye wazo langu, kwa sababu nilishaona hasara ya kwenda kwa akili za watu. Naenda kwa akili yangu mwenyewe, nipate hasara niliamua, nipate kufanikiwa niliamua, niliamua nikachukua hatua. Wewe shauri yako, unajua vema, fanya na wewe cha kwako. Unasikia ninachosema? Masai huwa wakiamua mambo hawaogopi matokeo, wanasimamia mambo. Hawawi kama watu wa makabila fulani, nisitaje majina kwa kuwa nataja jambo baya. Kuna makabila fulani akiamua jambo, ukija kumfuata hili jambo, mbona umeamua hivi, anageuka, hapana, watu hawakunielewa tu. No, ukiamua jambo, beba dhamana ya jambo lenyewe. Iwe ya hasara, unaibeba dhamana mwenyewe. Iwe ya faida, unaibeba dhamana mwenyewe. Na huko ndio kujitambua. Usiwe mtu unayesema kitu halafu unageuka kwenye hicho hicho ulichosema. Huwezi kuaminika, huwezi kutegemewa. Be a man of your word. Be a woman of your word. Ukisema kitu kitimize. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama kina hasara, kitimize. Ulisema. Ulisema. Na kama ulisema, kusema ni hatua ya kwanza ya kuamua. Na hatua ya pili ni kutenda ulichosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe mtu unayekaa tu kukosoa wenzako, huchukui hatua. Chukua hatua katika yale unayoyaamini. Hebu nisaidie kumwambia jirani yako, chukua hatua katika yale unayoyaamini. Mwambie ule mradi kwa nini hujauanza na uko moyoni mwako. Ile huduma kwa nini hujaianza na iko moyoni mwako. Leo tungekuwa na shuhuda za watu waliofufuka kule mochwari. Ila unaogopa kwa sababu watu wengine wanasema walienda wakashindwa. Wewe umepakwa mafuta, nenda kafufue maiti za mochwari. Wewe umepakwa mafuta, nenda kawaponye watu kwenye wodi. Umekaa tu. Unangoja zamu ya kupewa madhabahuni hapa. Huwa nawaambia kila siku, kama unasali kanisa hili, ukubali kuwa unasikia kila siku nikihubiri mimi. Kuwapa zamu ya kupeana zamu tuhubiriane hapa, hiyo haipo. Mimi unakuja hapa kama vile gari linaloenda kwenye nini? Kwenye sheli. Haligeuki lenyewe liwe nalo sheli. Wewe unakuja hapa unapokea mafuta. Unachemka kukimbia kwenda Mwanza. Unarudi tena unakuja kupokea kwenye sheli. Kulikuwa na mti miwili ya mzeituni mashariki, kulia na kushoto.
Kazi yake ilikuwa ni kuleta mafuta kwenye taa. Taa yenyewe ni nani? Ni wewe, ili uwake. Yakiisha mafuta unapewa. Huu miti miwili ni the apostolic and the prophetic. Hiyo ndio nafasi yetu. Tunasema kila siku, wewe upokee. Ukishapokea unakimbia sokoni kwa jina la Yesu, unakwenda hospitali kwa jina la Yesu, unaenda kwenye makanisa mengine huko kwa jina la Yesu, alafu unarudi umesha amtai ulichokuwa nacho, unajaza tena, unaenda tena. Hivyo ndivyo inavyotakiwa kufanyika. Usinune, participate. Don't hate but participate. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio hatupi nafasi ya kuhubiri, si wapi, sitawapa. Hii ndio kazi yangu mimi hapa. Mnapokea, mnaenda huko kuhubiri huko, sio kuhubiri hapa. Hebu tuangalie tu hata tuliokuja leo tu, tukipeana zamu, si mwaka mzima umeshaisha. Tukipeana zamu hata Jumanne na Alhamisi zote zimeshajaa, hawa mliokuja leo tu. Kwa hiyo mimi nitakuwa nimekaa tu pembeni, sihubiri. Nimewapa zamu, wewe unajifunza kuhubiri na kupa kuhubiri. Unaenda kuhubiri huko kwingine. Tunaelewana wana wa Mungu? Wengine mtakaopata kibali nawapa, mtakaoona mimi vema, lakini sio kazi yenu, hiyo ni kazi yangu mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu punga mkono wako, punga mkono wako, sema tena amina, sema tena haleluya, sema tena amina, sema tena amina, sema haleluya. Mwambie mwenzako, mchungaji anasema usikae tu. Una huduma, usikae tu. Wewe ni mwimbaji, usikae tu. Una ujumbe moyoni wa kushuhudia, nenda kashuhudie, usikae tu. Una wazo la biashara, usikae tu. Una wazo lolote litendee kazi, usikae tu. Hapo mwanzo ulikuwa unashindwa kufanya mambo, namalizia sasa. Ulikuwa unashindwa kufanya mambo kwa nini? Kulikuwa hakuna nguvu inayokuwezesha. Lakini siku hiyo walivyomleta mgonjwa kwenye hiyo habari ya Luka sura ya 5 kuanzia mstari wa 17, walimleta mgonjwa wakiwa wamembeba kwenye machela. Wale watu walikuwa ni watendaji, wameishinda roho ya kukatu, inaitwa the spirit of apathy, roho ya kukatu. Waliishinda, wakaamua kuchukua hatua. Sema chukua hatua. Amua kutoka kwenye hatua ulionayo. Oh, hakuna ajira, tunakosa ajira. Ndiyo, ajira zinaweza zikawa chache, lakini kazi hazijawahi kuisha. Mwambie mwenzako kazi zipo. Ajira zinaweza zikawa hazipo, lakini kazi zipo. Hizo kazi ukizifanya kwa uangalifu ndio inageuka kuwa ajira. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono wako. Vijana wa kiume nasema hivi, una miaka 30 oa. Una miaka 40 oa. Kinachokufanya huowi ni nini? O mchungaji, ulisema kwa maneno ya Myles Munroe, uwe na bustani kwanza ya kulima ndipo upewe mke. Sasa wewe una miaka 30, hiyo bustani hujakuwa nayo. Una miaka 35, hiyo bustani hujakuwa nayo. Lini itakuja? Utakapokuwa na miaka 50. Kwa hiyo utazaa vitoto vitakavyokuwa vinakuita babu. Oa. Kuna mwenzenu hapa ametupa ushuhuda. Nasema hivyo kwa vijana wa kiume kwa sababu mila zetu haziruhusu mdada aje kumwambia mkaka nioe, au achukue begi lake akahamie kwa mkaka, mimi nimeamua kuhamia hapa kwa sababu nakupenda. Hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, punga mkono.
Hata kama mnanichukia nawaambia ukweli. Sawa sawa jamani. Yaani mnaonekana tu hamnifurahii. Maana mngenifurahia mngeshaniletea hapa kitu. Naelewa tu. Hata msipofurahia nakandamiza tu. Nakandamiza kimasanja makandamizaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mwenzenu hapa alituletea ushuhuda. Hakuwa na pesa ya kulipa mahari. Ajira amepata ya 200,000, 300,000. Akasema nikaona ngoja niachane nayo. Mimi nikamshauri. Akaachana nayo, akajiajiri. Kazi rahisi tu ya kuchoma mahindi. Kapata pesa, kalipa mahari. Kapata pesa, kagharamia harusi. Kapata pesa, sasa anajenga nyumba. Wewe unayengoja sijui lini utaweza, wakati hufanyi kitu, unangoja nini? Wakati mwingine utakapokuwa na mke atakuongezea akili. Maana wengine wanaume akili zetu kidogo kuna nyuzi imepungua. Kwa akija mdada anakuongezea nyuzi iliyopungua. Mnaweza msinielewe ninachosema. Hebu sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wawili ni bora kuliko mmoja. Nyuzi tatu hazikatiki upesi. Wawili wakiwa pamoja wanatia na joto. Hata wokovu wako unaweza kukaa vizuri ukiwa na mke. Amua kuoa, halafu atakupa akili. Oa yule asiyesema uonavyo vema. Oa anayeweza kukupa challenge. Wanawake mnaowaogopa, kwa sababu kuna wanawake wanasema chochote uonavyo wewe vema, unachoona sawa. Kaka, uonavyo vema. Mimi ni nani nikatae neno lako? Oh, hivyo unaoa haraka haraka. Lakini anayekuhoji unataka kunioa, una mpango gani? Hivi maisha yako kwa siku unaendeshaje? Ukishaona mwanamke wa hivyo, huyo ndio mshawishi umuoe. Akili inafanya kazi. Unaoa mwanamke atakayekuwa na kuhoji. Jioni ukirudi na kuuliza umepata ngapi? Nisione mezani. Sio nimeoa mwanamke gani huyu? Huyo ndiye mtakayeendelea. Sijapata. Kwa nini hujapata? Kwa nini utoke urudi hujapata? Huyo ndio mwanamke mzuri. Hebu sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata ukisema umekosa, anakuambia mimi ninazo za kikoba 20,000 hizi hapa tunazitumia, kumbuka kuzirejesha. Nakupa tu akili, sio za kikoba, ni zenu, ila anataka uchangamke. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa mnaanza kueleweka. Hapa mnaanza kueleweka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Oh, haleluya. Kwa kweli waambie wenzako mimi sipendi wanaokaa tu. Mwambie mwenzako mchungaji hapendi wanaokaa tu. Nilifurahi kweli kamdada kamoja kalivyoniita, mchungaji, twende ukabariki nyumba yangu. Nikakuta iko kwenye renta. Kamdada tu, hakajaolewa. Sasa mdada wa hivyo ndio unaoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mdada anayejua kujisugua tu miguu lakini hawezi kuwa na akili ya kutafuta pesa. Wakati mwingine weka mashaka. Hata kama mzuri namna gani. Huyu mdada anayekuwa na akili bado hana mume, sio kwa kudanga ameweza kujenga nyumba. Ukikaa naye je, mtajenga gorofa? Hebu sema amina. Hebu sema amina. Lakini wakaka hawa waoga wa wanawake wenye akili za namna hiyo. Wanataka mdada ambaye hajijui.
Ili akiambiwa na kurudisha kwenu aanze kutetemeka. Ah, huyo ndo anampenda. Ne, hebu wakaka punga mkono, nasema kweli uongo? Bwana Yesu asifiwe.